Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Tumeona Roma Mkatoliki ameweza kushare video pamoja na picha akiwa na mwanamke mwingine wa kizungu huko nchini Marekani, lakini pia amefanikiwa kupata mtoto. Kwa hiyo Roma Mkatoliki amepata mtoto, lakini pia kumbe bwana ana mwanamke huko Marekani na ni mwanamke wa kizungu. Sasa nikasema acha nimtafute Mr. Pimbi atuambie pengine ni sababu zipi ambazo zimemfanya Roma Mkatoliki kuweza kuoa mke wa kizungu ingawa hapa Tanzania ana mke wake Mama Ivan. Tuko na Mr. Pimbi, mzee wa fakti. Mzee kwema,
Kwema, tunamshukuru Mungu.
mambo yanaenda
Mambo yanaenda kidogo kidogo, kukucha kuna kucha.
sawa. Tumeona Roma Mkatoliki amepata mke wa kizungu, kaenda Marekani, kakaa muda mrefu, watu tumeshangaa shangaa, mbona anakaa muda mrefu? Lakini siku ya jana ameamua kutuonesha kwamba kwa kipindi chote ambacho yuko Marekani pia katengeneza familia mpya kule. Tutegemee kumwona Mr. Pimbi naye atakuja kutengeneza familia mpya pindi atakaposafiri kwenda ng'ambo.
Hakuna kitu kama hicho, usifikiri kitu kama hicho. Kipo hii nilionayo tu inanitosha.
Nasemaga hivi,
Tunasemaga hivyo, lakini unajua kila mtu ana tension yake, ana feelings zake. Sasa mimi hisia zangu hii nilionayo inanitosha, kwa nini niongeze nyingine?
huwezi kumsaliti mkeo,
Kumsaliti kivipi sasa?
si kama alivyofanya Roma.
Mimi siwezi.
Kwa mara ya kwanza umeona Roma ameshare ile posti ya mtoto wake mpya kutokea Marekani pamoja na mwanamke wake. Pengine wewe ulikuwa katika moment gani na baada ya kuona ulihisi nini?
Kiukweli nimeshangazwa sana kwa sababu ninachojua Roma ana mke na Roma ni Mkristo na Wakristo ndoa huwa inakuwa ni moja. Sasa kiukweli nimeshangazwa kuona Roma ana mke na haitoshi kapata mtoto tena na huyo mwanamke mwingine. Sasa maswali ambayo binafsi najiuliza ni nini hatima ya kwake yeye Roma pamoja na mama Ivan ambaye ni mke wake wa ndoa kabisa. Hatima yao ni nini? Je, mke wake ameridhia na anafahamu hicho kitu ambacho kinaendelea? Ni maswali ambayo binafsi yako kichwani mwangu, lakini najua hata Watanzania wengi na dunia kwa ujumla wanajiuliza maswali kama haya ambayo mimi najiuliza mimi.
Lakini Roma amekaa muda mrefu sana nje, pengine inaweza ikawa labda waliachana kitambo na mama Ivan wa hapa Tanzania,
Kama wangeachana tungejua, tungejua, tungeona hata mama Ivan na yeye anajiachia. Lakini umeona, mimi kiukweli mimi sijawahi kumuona mama Ivan akijiachia kimahusiano. Sijawahi kuona. Kama watu wengine wameona sawa, lakini mimi sijawahi kuona mama Ivan akijiachia kimahusiano kama ambavyo yeye Roma ameamua kujiachia.
kamposti mke wake
Kamposti mke wake na mtoto wa kizungu.
wa kizungu, ngozi nyeupe.
Kuna kitu nahisi hapa kinaendelea.
Sawa. Unahisi pengine ni nini sababu ya Roma kuoa mwanamke wa kizungu na kufikia hatua ya kuzaa naye mtoto?
Very good. Hii ni kasumba ambayo iko kwa Watanzania wengi, lakini si Watanzania tu, hata watoto wengi wa Kiafrika wanaokwenda nje ya nchi, especially Marekani na nchi zinginezo za Ulaya, wanapenda sana kutafuta wanawake wa kizungu. Lengo la kutafuta wanawake wa kizungu ni ili wasipate wakati mgumu wa kuishi katika hizo nchi. Maana yake ni kwamba sheria za wenzetu, ukioa mwanamke wa nchi yao tayari na wewe unakuwa umepata uraia wa nchi hiyo husika. Kwa hiyo nafikiri kilichompeleka Roma kumuoa huyu mwanamke wa kizungu si kitu kingine, ni kutafuta uraia wa Marekani na uhuru wa kuishi pale Marekani, na aweze kuwa na uwezo wa kufanya kazi, kuajiriwa na aweze kufanya shughuli zake zingine. Hicho ni kitu ambacho kimemvutia kufanya hiyo hatua.
Kwa hiyo pengine Roma mpango wake ni kuwa raia wa Marekani moja kwa moja,
Sio pengine, huo ndo mpango wake.
na ili awe raia wa Marekani ni lazima awe mwanamke mwenye asili ya pale.
Lazima aoe mwanamke mwenye asili. Hiyo ndio shortcut way wenyewe wanakuambia. Njia ambayo ni rahisi kufanya hivyo ni kuoa mwanamke wa pale. Lakini zipo njia zingine, ni swala ni uvumilivu sasa. Kuzivumilia hizo njia ambazo kidogo zina process. Kwa hiyo yeye ameamua kuchukua njia ambayo anaiona ni shortcut, lakini itakuja kumtokea puani.
Kwamba hujapendezewa na Roma kuwa na mwanamke wa kizungu?
Kwanza sijapendezewa kwa sababu damu yetu sisi watu weusi ameipeleka sehemu ambako hata hatuhusiki napo. Ungekuwa umeipeleka Kenya, Uganda, Senegal, Kameruni, ni wale wale watoto wa Kiafrika. Lakini umeipeleka damu yetu ya Kitanzania Marekani, umeenda kuichanganya na mzungu wa Kimarekani.
Si Black America hiyo?
Black America hiyo sio Black America hiyo. Baba, hiyo umeenda kuzaa na mzungu, sio Black America. Angeenda kuzaa na Black America at least. Lakini kaenda kuzaa na mzungu. Amuulize Emmanuel Adebayor, mchezaji wa zamani wa Arsenal, fullback, beki wa kulia, kilichomkuta ni nini mara baada ya kuwa ameoa mke wa kizungu na baadaye wakaachana. Kuna athari kubwa sana Roma anakwenda kukutana nazo, kubwa kuliko unavyofikiria wewe. Yeye kaona, yani akili yake ndogo imempa faida za haraka haraka, lakini hajaona hasara kubwa ambayo yeye anakwenda kukutana nayo baadaye. Na waambieni leo hii Mr. Pimbi nazungumza, Roma anakwenda kukutana na majanga mazito sana. Mimi sio mtabiri.
Kwa nini akutana na majanga?
Very good, umeuliza kitu kizuri sana. Wenzetu wazungu, sheria ya ndoa ni ngumu. Sheria ya ndoa ni ngumu. Mwanamke ana uwezo wa kukufilisi ukabaki huna hata senti. Na hiyo hatua tumeiona kwa Emmanuel Adebayor ambaye ni mchezaji wa zamani wa Arsenal. Alifilisiwa kila kitu. Kila kitu kisa kuoa mwanamke wa kizungu.
Kwa hiyo Roma Mkatoliki,
Roma Mkatoliki ajiandae, atarudi hapa akiwa ana boxer tu. Roma atarudi hapa akiwa na boxer na singlet tu. Ndio atakavyorudi navyo hapa. Asitegemee huku atatoka na mali aje nayo huku. Hiyo never baba, yani piga X. Konde Boy ni mjanja. Alivyomuoa mzungu. Sawa? Alimuoa mzungu, hakujikomiti kwenye masuala ya benki na nini na sharing, vikaenda kwenye benki ya nje. Ingekuwa ni balaa hiyo. Na mwanamke alimfuata yeye hapa, sio yeye alimfuata mwanamke kule.
kosa la
Kosa analolifanya Roma, Watanzania tutamuonea huruma.
kumwacha mke wake kwenda kuoa mzungu,
Kosa sio hilo kumwacha mke wake kwenda kuoa mzungu. Kosa ni kwenda kujipachika kwa mzungu. Wenzetu sheria zao zinawalinda sana wanawake. Yaani wenzetu wanawake wana kipaumbele. Yaani wenzetu wewe kufilisika ukabaki una boxer tu au socks ni kitu cha kawaida. Na ndio kitu ambacho kinakwenda kumkuta Roma. Niko hapa Mr. Pimbi naongea, mtanikumbuka. Huenda siku hiyo nitakuwa niko duniani au siko duniani. Lakini mtanikumbuka bana, kale kajamaa kaliwahi kuongea kwamba Roma atabaki na boxer au atabaki na socks tu, anarudi nchini akiwa na boxer na socks. Jiandaeni miaka ijayo.
amefanya kosa.
Kubwa kubwa ambalo hutakiwi kufanya, kwenda kuoa mzungu, mtoto wa Kiafrika ngozi nyeusi. We mzungu kaa naye, date naye tu. Au mambo ya kwenda kuzaa naye sijui nini, unaenda kujicommit. Haki za mtoto. Wenzetu, nchi za wenzetu, haki za mtoto, akienda tu wewe uende kuhudumia mtoto umefilisika. Sio huku kwetu utasimama mahakamani utaanza kusema jamani, mimi kipato changu, kazi yangu ni ya kuuza machungwa, kwa hiyo nitamhudumia mtoto kulingana na kipato chetu. Wenzetu hawako hivyo. Wenzetu mtoto ana haki kabisa za msingi na sheria zao ni kali kwa mtoto.
Kama una hela
Umeisha, ndio nakwambia utarudi na boxer. Kwani ninavyokuambia utarudi na boxer na socks, maana yake nini? Yaani utafilisiwa kila kitu, wahudumie mtoto na mke. Kilichomkuta huyo Emmanuel Adebayor, tajiri mkubwa, mchezaji wa mpira, anacheza katika nchi ya Ivory Coast zamani, na amecheza Monaco, amecheza Arsenal. Alifilisiwa kila kitu kwa kosa hili hili ambalo Roma Mtanzania mwenzetu wanalifanya. Wewe unafikiri kuna Watanzania wangapi wanaenda Marekani?
Wengi.
Umeona Mtanzania gani anaenda kujipachika ndoa ya kizungu?
Mzee Magari.
Sasa subirini muone kitakachomkuta. Sikaoa mzungu mzee Magari. Subiri muone kitakachomkuta. Zile ndevu zitapukutika zote. Ile sauti unaiona ile sauti itakuwa kama ya mtoto mdogo. Niko hapa mimi nakwambia, kama kaoa mzungu kweli, zile ndevu zote zinapukutika.
Kwa hiyo Mr. Pimbi wanataka kutuambia kwamba kuoa mzungu ni kosa.
Kubwa kubwa ambalo Mtanzania yote anayenisikia au mtoto yote wa Kiafrika anayenisikia anatafuta maisha na anataka awe na future ya maisha ya baadaye yeye pamoja na familia yake, usifanye kosa la kuoa mzungu. Do not ever do that mistake. It will cost you your life and your family.
Utafilisika.
Yani vibaya. Yani ninavyokuambia unabaki na boxer tu na socks ndio itakavyokuwa.
Ni wakali sana wazungu.
Yeah. Yule Emmanuel Adebayor kafilisika kila kitu. Ile kuna klabu aliichezea inaitwa Galatasaray. Wale ndo walimstiri, wakampa timu ya vijana ya watoto, fundisha, tutakupa mshahara kidogo kidogo. Wakamstiri, vinginevyo angerudi Senegal akiwa na boxer yake na soksi yake. Sasa ndugu yenu, mimi natamani hii video imfikie Roma. Aipate hii video asikilize mimi Mr. Pimbi ninachomwambia. Hicho ni kitanzi, amejipiga kitanzi. Hicho ni kitanzi, Roma amejitandika kitanzi ye mwenyewe.
Mimi nikajua pengine utampongeza kwa kupata familia mpya.
Ah we, unaona watoto wa kijanja wa kibongo wameenda wameoa huko Marekani. Wanaenda wanatafuta maisha wanarudi zao. Wajanja wangapi watoto wa kibongo? Umesikia nani ameoa nani ngozi nyeupe? Kule nenda katafute maisha, rudi zako huku. Ukioa kule umejitandika kitanzi. I'm telling you ndugu yangu, sheria za wenzetu kulinda watoto, haki za watoto na haki za mke ni kali. Wana sheria kali mno ambazo sisi watoto wa Kiafrika hatuwezi kuzivumilia. Atakuja hapa. Tutaenda airport kumpakia, kumpokea akiwa na boxer na socks.
Roma.
Jiandaeni kwenda kumpokea airport pale. Alikuwa msanii mkali sana wa hip hop, ana rap huyu Roma, akirapu ni hatari. Kaja na boxer na socks.
Unamshauri nini?
Amesha tayari ameisha huyo. Kuna cha kumshauri, kashajitia kitanzi. Hicho kitanzi huwezi kuchomoka. Yaani hicho kitanzi alichojitia tayari kashajitia kitanzi, hachomoki. Si kashazaa na mzungu, tayari kitanzi hicho hachomoki.
Tumpe pole.
Pole Roma, umekwishna. Kwishna. Wa India wanasema kwish.